Neno la kusema na vitabu vyake na mitume yake.
Ehe, mpe. Unasikia mitume yake, mitume wa Mungu tunawaamini wote, wako wengi, kuanzia Adam mpaka Jesus Isa ni mitume wa Mungu, na Muhammad ni wa mwisho katika hao mitume. Kwa hivyo mitume wa Mungu wote tunawaamini. Hiyo ndio nguzo ya nne ya imani. Mpaendelee.
Na hao Waislamu
Na hao Waislamu ambao unawaona
na mtume wao usema
na mitume wao husema nini?
hatutofautishi baina yoyote katika mitume yake,
Hatutofautishi baina ya mitume wa Mungu wote.
wote tunawaamini.
Mpe. Unasikia hayo maneno? Mitume wa Mungu wote tunafanyaje?
Tunaamini
Tunawaamini. Tunamwamini Jesus, tunamwamini Moses, tunamwamini David, tunamwamini Abraham, tunamwamini Noah, tunamwamini pia vile vile Adam. Mitume wote wa Mungu tunawaamini, na yule wa mwisho katika mitume wa Mungu ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndio imani yetu na tumetoa kwenye vitabu. Ni nzuri ni mbaya?
ni mzuri. Alafu nakuuliza swali,
Ehe, sasa ndio umepata swali, uliza.
akina Noah, akina David wako kwa Quran
Kwa Quran nikuonyeshe.
iko
Nikuonyeshe 42:13 Qurani.
onyeshe.
Aya 42:13 anauliza maswali mazuri sana mwalimu.
Sikiliza hiyo kabisa, ameuliza swali nzuri kabisa.
Inasema 42:13, na wangekuwa anauliza hivyo wangefahamu zaidi. Inasema hivi 42:13, amekupeni sheria ya dini ile ile
Sikiliza ile maneno inasemaje? Ehe, Mungu anasema ametupatia sheria ya dini ile ile. Kwa hivyo Uislamu huu ni dini ile ile, dini ya nani?
aliyomuhusia Nuhu,
Mpe. Wa kwanza imetajwa ni Nuhu, tunamuita Noah in English.
No,
Kwa Bible ya Kiswahili ameitwa Nuhu.
ndio Noah,
Noah huyo sasa. Kwa hivyo dini yetu ni ile ile ya Noah. Mpe endelee usikize mwingine.
na tuliokufunulia wewe.
Kumbe mpe dini aliyopewa Mtume Muhammad ndio hiyo hiyo ya Noah, ndio inaeleza Qur'ani. Mpe aendelee sasa.
Muhammad akafunuliwa hiyo hiyo dini, na tuliowahusia Ibrahimu
Ehe, mpe tena mwingine tunamwamini anaitwa nani?
Abraham,
Abraham tunamwamini, Ibrahim tunamwamini. Alikuwa na watoto wawili, mmoja kwa mjakazi ambaye anaitwa Ishmail na huyo mama yake anaitwa Hajiri, na kijana mwingine anaitwa Isaac kutoka kwa Sara, na wote tunawaamini. Isaac tunamwamini, Ishmael tunamwamini na Abraham tunamwamini. Mpe aendelee usikize mwingine tunayemwamini ambaye pia dini hii alikuwa amepewa.
na Musa
Mpe. Unamjua Musa?
Musa najua
Musa pia alikuwa Muislamu kama sisi, ndo Qur'ani imetaja na tunamwamini, na alikuwa na kitabu yake ilikuwa inaitwa Torati, na alikuwa amepewa amri 10. Mpe aendelee usikize mwingine, bado wanatajwa wengi.
kidogo kidogo kidogo.
Ehe,
Musa alikuwa anatoa watu Misri akipeleka Kanaan.
kweli
Alikuwa Muislamu, alikuwa Mkristo?
alikuwa Muislamu,
Sababu wale watu walikuwa wanaongoza si walikuwa Wakristo?
hawakuwa Wakristo, kwa sababu Kristo alikuja baadaye. Si Kristo ni Yesu, hakuwepo wakati wa Musa.
Yes,
Aliyekuwepo ni Musa, na Musa mwenyewe alikuwa ni Muislamu. Nikuthibitishie wale watu walikuwa nao kama walikuwa dini gani, nikuonyesha ushahidi.
ionyeshe
Usifunge hiyo kitabu Usifunge hiyo, unairudia 10:84 hiyo 43 usifunge tu, lakini 10:84 nimuonyeshe Musa na wale watu wake walikuwa dini gani.
10. Kuwa Musa alikuwa. Haya, Musa na watu wake walikuwa dini gani?
Amekuwa interested hapo kwa Musa. 10:84.
Inasema hivi Musa, kuhusu Musa, na Musa akasema,
Ehe, mpe kwanza huyo anayesema anaitwa nani?
Musa.
Musa ndo anasema. Sikiliza anasemaje? Anawaambia wale watu ambao amevuka nao kutoka Misri kwenda nao Kanaani.
na Musa akasema, enyi kaumu yangu.
Akasemaje? Anawaambia enyi watu wangu Waislamu, songeni nyuma. Ehe,
Nafasi kubwa tu.
kubwa tu tusongeni. Ehe, anawaambia enyi watu wangu, ehe,
Enyi kaumu yangu, ikiwa nyinyi mumemwamini Mwenyezi Mungu,
ikiwa nyinyi mnamwamini Mwenyezi Mungu na mkatoka Misri mkaja Kanaani,
basi nyinyi mtegemeeni yeye,
anawaambia mtegemeeni yeye.
kama nyinyi ni Waislamu kweli.
Waislamu mpe. Unasikia maneno ya Musa? Anawaambia wao na yeye ni Waislamu
Kweli.
Musa ni Muislamu na watu wake walikuwa ni Waislamu. Kabila yao ilikuwa ni Waisraeli, dini yao ilikuwa ni Uislamu. Mpe aendelee na ile aya ilikuwa tunaendelea nayo. Rudi sasa hapa, ashathibitishiwa, ashaona haki.
Aha. Hapo tayari ashajua Musa ni Muislamu.
Ehe.
Aha. Tunaendelea kusema tuliokufunulia wewe Muhammadi na tuliowahusia Ibrahimu na Musa na Isa.
Ehe. Ibrahimu na Musa mpe.
Ana
Mwingine ambaye tunamwamini na dini ya Uislamu pia ilikuwa ni dini yake, anaitwa Isa kwa Kiarabu, kwa Kiswahili anaitwa Yesu, wazungu wanamuita Jesus. Na tunaamini Yesu alikuwa ni mtume Muislamu.
Aje
Aje, alikuwa Muislamu, dini yake ilikuwa ni Uislamu.
nielezee,
Mfano, kwa sababu sasa hivi hakuna Biblia ile original ya zamani, hii tulionayo ni translation. Ukiipata unapata ikiwa in English au utapata ikiwa in Swahili, lakini ile original ya Nabii Isa tunaamini alikuwa ni Muislamu na dini yake ilikuwa kama hii ya Muhammad, hivi hivi tu. Tofauti, yeye aliishi zama ya nyuma, Muhammad alikuja baadaye. Na nitakutolea ushahidi sasa Qur'ani. Nisomee sura ya 3, sura ya 5 aya 68.
Aya 5:68 inasema Suratu Maida, ufafanuzi wake 68, ufafanuzi wa 68.
Enda kwa ufafanuzi.
Aya, nimepata.
5:68.
Anabainisha hapa Mwenyezi Mungu kuwa wenye dini zote
Unasoma gani?
5:68 3.
3:68.
Aya, Suratul Imran 3:68.
3:68.
Naam, 3:68 inasema hivi ufafanuzi wake, kwani dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahim
Inasemaje? Sikiliza, dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahimu.
inawafikiana kabisa na aliyokuja nayo Nabii Muhammadi.
Mpatie nimfahamishe kitu hapo. Tunaambiwa dini aliyokuja nayo Ibrahimu inawafikiana sawa na aliyokuja nayo Nabii Muhammad. Maana ya kuwafikiana ni nini? Nikisema mimi na huyu tumewafikiana, maana yake ni nini?
mnaelewana?
Tunakubaliana, sawa?
Yes.
Kwa hivyo dini aliyokuja nayo Ibrahimu iko sawa sawa na ile aliyokuja nayo nani? Muhammad, sawa? Ambaye aliyokuja nayo Nabii Muhammad dini yake ni gani? Uislamu, sawa? Mpendelee.
Wacha nikuulize swali kidogo.
Ndio nataka nikuthibitishie Yesu pia ni Muislamu, eh? Aendelee sasa, usikize hiyo maneno.
Ehe, inaendelea kusema kwani dini aliyokuja nayo nayo Nabii Ibrahim inawafikiana kabisa na aliyokuja nayo Nabii Muhammad, na hiyo ya Nabii Musa
Na hiyo dini ya Nabii Musa na ya Yesu
na ya Nabii Isa ilikuwa vivi hivi.
hivi, mpatie. Unasikia maneno? Tunaambiwa dini ya Yesu, ya Musa na ya Ibrahimu ilikuwa hii tu.
Swali ni Yesu ni mtume, Isa pia ni mtume.
Yes. Wote ni mtu mmoja, Yesu na Isa.
Wote ni sorry. Na yeah, kwa nini Yesu anaitwa Jesus Christ?
Muhammad ni mtume.
Yesu Kristo.
Mbona anaitwa Yesu Kristo?
Sijui.
Sijakuelewa vizuri. Unasemaje?
Unasema Yesu alikuwa Muislamu.
Alikuwa Muislamu?
Na Islams na Christians ni two different religions.
Kweli?
Na Yesu anaitwa Jesus Christ.
Yes.
Sina, alikuwa Mkristo.
Sasa Christ ni lugha ya Kiyunani, si lugha ya Yesu. Yesu hajawahi itwa Christ, alikuwa anaitwa Masihi, Mesaya. Umeelewa vizuri sana, eh?
Yes.
Kwa hivyo anafaa kuitwa Yesu Masihi. Kwa Kiarabu tunamuita Isa Masihi. Umeelewa vizuri sana, eh? Hii Masihi ndio imetafsiriwa kwa Kiswahili wakaita Christ, sio ile original language. Nataka nikuonyeshe hiyo sasa, ukurasa wa 282 Biblia, kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 2 aya yake ya 10.
Haya, ili neno 82
Nimweleze neno Masihi Kristo maana yake nini?
anishaipata. Neno hili Masihi, tafsiri yake
Neno hili Masihi,
neno hili Masihi
neno hili Masihi ni kwa Kiebrania.
kwa Kiebrania maana yake
Tunatafsiriwa neno Masihi Kwa Kiebrania ni Kiebrania, maana yake nini?
Ni mtiwa mafuta,
Masihi maana yake ni mti wa mafuta.
maana yake anointed one, au mwenye kuwekwa wakfu
Ehe. Ehe. Au mwenye kuwekwa wakfu.
kwa kutiwa mafuta ili awe mfalme
Ili awe huyu Masihi ni ili awe mfalme
au kuhani
au awe kuhani au nabii.
au nabii. Kwa Kiyunani ni Kristo.
Kwa Kigiriki mpe. Unasikia maneno eh? Tunaambiwa jina lake ni Masihi na ameitwa Masihi kwa ajili ya kuwa nabii. Hii neno Masihi kwa Kigiriki inaitwa Kristo, sawa? Na Yesu hakuwa Mgiriki. Kwa hivyo Giriki wakitaka kukuita wewe nabii uliyepakwa mafuta watakuita Kristo. Kwa hivyo neno Kristo ni another name of Jesus, yani ni jina yake ya pili, title yake ya pili. Jina yake anaitwa Jesus, title yake anaitwa Masihi. Ushahidi kitabu cha Mathayo 1:17. Neno Masihi nishakuelezea, ameitwa Masihi kwa ajili ya kuwa nabii. Hiyo ni title yake, sifa yake. Kwa Kigiriki ndo wanamuita Kristo. Kwa lugha yake ya mama ya Kiebrania anaitwa Masihi, na Qur'ani imechukua hiyo hiyo original name ikamuita Isa Masihi, haikumuita Isa Kristo, kwa sababu Kristo ni wale walitafsiri Greek. Wagiriki waliotafsiri Biblia ndo walimuita Kristo. Sikiliza hiyo maneno sasa.
Haya, Mathayo 1:18 inasema kuzaliwa kwake Yesu
Kuzaliwa kwa 17
17. Basi vizazi vyote vya 18 17 18.
18, endelea.
Ya, sawa.
17
17 ndio mzuri kidogo, ndio tuendeleze. Basi vizazi vyote tangu Ibrahimu hata Daudi ni vizazi 14.
17.
Na tangu Daudi hata ule uhamisho wa Babeli ni vizazi 14. Na tangu ule uhamisho wa Babeli hata Kristo ni vizazi 14.
18.
Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu, tuendelee.
Endelea.
16 mwalimu.
16 soma.
Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu
Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu aliyemzaa
aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo.
mpe. Alimzaa Yesu anayeitwa, title yake anaitwaje?
Kristo.
Kristo ni title ya Yesu. Kwa hivyo sio dini yake. It's not a religion. Christ is not a religion, it's a title. Sasa dini yake sasa, yeye anaitwa Yesu aitwaye Kristo. Dini yake sasa inaitwa Uislamu.
Yesu ni mwana wa nani?
Mwana wa nani? Nikujibu kwa mujibu wa Qur'ani au Biblia?
Yote.
Nianze na Qur'ani.
Yes.
Mpe huyo 3:45.
Haya, Yesu ni mwana wa nani? Swali nzuri kabisa mwalimu. Inasema hivi 3:45 Al-Karim.
3:45.
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu nitasoma. Inasema kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, mbali kwa kutamkwa neno tulitokalo kwake la kukuambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
Naam. Anamwambia ewe Mariam. Endelea. Endelea.
Jina lake ni Masihi Isa mwana
Jina lake
ni Masihi
Jina lake anaitwa Masihi kwa Kigiriki Christ, anaitwa Isa yani Jesus.
Isa mwana wa Mariamu.
Wa nani? Mpe.
Ana
Unasikia maneno vizuri?
Yes.
Anaitwa Isa yani Yesu, mwana wa nani?
Mariam.
Hiyo ni Qur'ani imetaja. Tena anatoa ushahidi kwenye Biblia kuwa Yesu ni mwana wa Mariamu.
Yes.
Marko 6:3. Marko 6:3.
Marko 6
Na kujibu na vitabu vyote viwili ndio uridhike.
zote ni 6:3.
Usikie raha nafsini mwako. Yesu mwana wa Mariam. Qur'ani imetaja.
Yes.
Na hiyo huyu Yesu.
Huyu si yule seremala
Huyu si yule seremala.
mwana wa Mariamu.
Mpe. Unasikia Biblia nayo inamuita Yesu mwana wa nani?
Mariam.
Na Qur'ani imemuita Yesu mwana wa nani?
Mariam.
Amezaliwa bila mume. Yaani Mariamu amemzaa Yesu bila kuingiliwa na mwanaume yoyote. Mungu ametamka neno zaa na akazaa mtoto. Miujiza hiyo. Kwa hivyo kuanzia leo mimi na wewe Kulingana na vitabu ya Qur'an na Biblia, tunafaa kusema kwamba Yesu ni mwana wa nani? Wa mwana wa nani?
Mariam.
Si ni vitabu imesema. Hata kama imani yako ilikuwa haiko hivyo, lakini vitabu inafaa tuvikubali, si ni kweli?
Kweli.
Si nimesoma Qur'an na baadaye nikasoma Biblia.
Yes.
Kuna kitu tunaweza kataa hapo?
Hakuna.
Sasa hiyo mafundisho niliyokupa, umekuwa tayari kuwa Muislamu?
Niko tayari.
Takbir! Takbir! Wangapi wanamkaribisha ndugu yetu katika Uislamu? Mkono juu. Takbir! Takbir! Kaka, kuwa Muislamu hao wote wanafurahia, wanasikia raha. Kuwa Muislamu ni maneno mawili, sawa?
Sawa.
Shika kwa mkono wa kulia, kushoto, ehe. Sasa jitayarishe kuwa Muislamu. Hao Waislamu songeni hivi. Sasa onyesha moja kidole, onyesha moja hivi kidole yako ya kulia. Inua kidole moja kama Moi. Moja hivi. Unaona hivi unainua moja. Microphone weka. Fanya hivyo.
Ni kula kiapo.
Asio kiapo. Hii moja inamaanisha Mungu ni ngapi?
Moja.
Unashuhudia, sawa?
Yes.
Haya, fanya hivi. Sema bismi.
B.
Mimi nitakutafsiria baadaye. Sema bismi.
Bisli.
Bismi
Bis. Mi.
lahi rahmani rahim.
Lahi. Rahmani. Rahim.
Ashhadu
Arsh. Arshadu.
an la ilaha illa lahu.
An. La. Ilaha. Illa. Lahu.
Sema nimekubali kwa moyo.
Nimekubali kwa
Sema, narudia tena, sema ashhadu. Ashhadu. Hadu. Haya, tunaanza pole pole. Anza, sema ashhadu
ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu
an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna, sema anna,
niandikie ni
na mimi ndo natamka kisha nitakutafsiria. Sema anna Muhammad Rasulu Lahi.
anna Muhammad Rasulu Lahi.
Maana yake sasa, sema nimekubali kwa moyo
Nimekubali kwa moyo
na kusema kwa ulimi na kutamka kwa ulimi, kutamka
tamka kwa ulimi
bila kulazimishwa,
bila kulazimishwa, ya kwamba hakuna Mungu apasaye
ya kwamba hakuna Mungu apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu.
kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Na nimekubali kwa moyo
Nimekubali kwa moyo,
na kusema kwa ulimi bila kulazimishwa ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
kusema kwa ulimi bila kulazimishwa, ya kwamba Muhammad ni mtume Mwenyezi Mungu.
Na nimekubali kwa moyo, nimekubali kwa moyo ya kwamba Yesu Isa ni mtume mtukufu wa Mwenyezi Mungu.
Nimekubali kwa moyo ya kwamba Yesu Isa ni mtume mtukufu Mwenyezi Mungu.
Takbir, takbir. Kwa hiyo maneno uliyotamka ushakuwa tayari Muislamu. Wewe tayari ni Muislamu tena mwenzetu, na tumekukaribisha. Ungependa jina gani? Kwa sababu katika Uislamu kuna majina mengi ya kujuana. Unachukua jina mpya, jina ambayo jina hii ni kwa ajili ya kujuana. Hebu nisomee Isaia. Jina hiyo mpya. Isaia
Mataifa wataiona haki yako.
60 na ngapi hiyo?
62:2.
62:2. Soma asikie hiyo. Kwa nini anachukua jina mpya? Isaia 62:2.
Inasema na mataifa wataiona haki yako na wafalme.
Kwa nini isome aone kabisa.
Aya,
62:2 Isaia.
niko la zamani sana. 62:2 inasema hivi.
Inasemaje?
Tumekarimu. Inasema na mataifa wataiona haki yako.
Ndugu yangu, umechukua dini ya haki na mataifa yanashuhudia. Hapa kuna watu kutoka nchi tofauti tofauti wameona haki yako
Na wafalme wote watauona utukufu wako,
Wewe tayari ushakuwa mtukufu na wafalme wote wanajua ushakuwa mtukufu, huna dhambi tena.
na nawe utaitwa jina jipya.
Nawe mpe. Unasikia maneno eh? Sasa katika Uislamu kuna majina mengi. Kuna Muhammad ni jina ya Kiislamu, kuna Musa, kuna Ibrahimu, kuna Isa, kuna Ishaq, kuna nani mwingine? Adam, kuna Umar, kuna Hassan, kuna Zakaria, kuna Hussein, kuna Yusuf, kuna Ibrahim pia nimetaja. Ungependa jina gani ya Kiislamu? Jina tu, jina gani ungependa? Jina ya Kiislamu ambayo ungependa tukuite nayo. Naam. Ungependa jina gani katika majina ya Kiislamu?
Sasa nawacha majina zangu.
Mwanzo ulikuwa unaitwa nani?
Chola.
Ochola inabaki. Ochola haitoki kwa sababu ni jina mila. Lakini Bernard ndo tunafunga kwenye boksi, tunapiga rubber stamp, tunarudishia wazungu.
Kitambulisho pia.
Hiyo ni baadaye, unaweza baki nayo kwenye kitambulisho, baadaye itabadilishwa. Sasa ile jina ungependa ambayo watu wakutambue nayo, jina gani ya Kiislamu? Jina wangekutambua nayo watu.
Mpe Ibrahim.
Nikuchagulie jina?
Kutaja.
Nikuchagulie jina eh? Sura ya 4 124 Qurani
Sura ya 4 124 inasema, nafasi kidogo tu ndugu zangu Waislamu.
124. Hebu Waislamu songeni hivi. Hosta wega songesheni mahawe.
124
Songeni kidogo. Songeni kidogo. Soma hiyo.
4 124. Haya, naisoma. Bismillahir Rahmanir Rahim.
125.
25. Na ni nani aliye bora kwa dini kuliko yule
Ni nani aliye bora katika dini kuliko yule ambaye
ambaye amuelekeza uso wake kwa Mwenyezi Mungu,
ameelekeza uso wake kwa Mwenyezi Mungu, naye anakuwa mwema,
naye ni mwema na anafuata mila ya Ibrahimu
naye anafuata mila ya Ibrahimu? Wewe umefuata mila ya Ibrahimu
kuwa Muislamu kweli kweli.
kweli? Mpe. Sikia maneno eh? Ibrahimu. Utakuta unaitwa Ibrahim Ochola. Sawa eh?
Sawa.
Takbir. Takbir. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Nani mwingine anataka kuwa Muislamu? Mwingine anayetaka kujiunga na Uislamu. Mwingine anayetaka kujiunga na Uislamu.
Haya, nani mwingine?
Hebu mpatie dada. Baadaye umeamua?
Niko na swali moja.
Uliza. Waislamu songeni hivi. Qofkii soo ag istaago microphone-ka u dhiiba, hala hadlo gabadhaas. Hadda isoo ag istaagtid le. Saas weeyaan. Shaqada aan hayno waxaa fiican in nafaasna siisaan, saas maaho? Wax yar dulqa. Gaalka anaa la hadlay, adiga dhegeyso leh. Unasemaje dada? Nilikuwa naongea na watu wasonge nyuma.
Swali langu
Ni gani dada?
katika Ukristo kuna ile roho.
Yes.
Sasa sijui kaa huku pia kuko hivyo.
Yani kama tuko na roho.
Umeshikwa na roho like Mungu akitaka kuongea na wewe ama Allah anakuja through ndoto, you dream something.
Yes.
Sasa unatafuta mtu mwenye atakutafsiria hiyo ndoto.
Oh. Kuna njia mingi ya Mungu kuzungumza na watu. Kisha kama tuko na roho, kuna hiyo ndoto, kisha kuna hiyo roho.
Sasa moja nimesema ndoto, ehe.
Unataka nikujibu gani?
Zote nielezee tu nione kama tuko pamoja.
Zote. Hebu mpatie huyo 42:51 kama sijakosea.
42:51 kuhusu roho.
Kuhusu si roho, kuhusu vile Mwenyezi Mungu anazungumza nayo na manabii kwa njia ya ndoto nini.
Oh, vile ilham na nini kila kitu.
Soma hebu.
42 42:51. Wacha niharakishe kidogo kwa jina la Mwenyezi Mungu tutasoma.
Naam.
Inasema, na haikuwa kwa mtu kwamba Mwenyezi Mungu anasema naye ila kwa ilham.
Pole pole, rudia sasa.
Aya, narudia tena, inasema na haikuwa kwa mtu
Na haikuwa kwa mtu, yani nabii,
kwamba Mwenyezi Mungu anasema naye
Mwenyezi Mungu anasema naye
ila kwa ilham
ila kwa ilhamu. Hiyo ni number 1.
anayotiwa moyoni mwake, au kwa nyuma ya pazia,
Tulia kwanza, mpe. Ilham ni revelation. Mungu anakureveal kitu fulani, hiyo ndio inaitwa ilham. Mpe endelee.
au kwa nyuma ya pazia la kumsikilizisha sauti inayotokana na Mwenyezi Mungu pasina kumuona Mwenyezi Mungu,
Na mpe. Ya pili ni kusikia sauti ya Mungu na humuoni. Hiyo ndio njia ya pili Mungu anazungumza nao, sawa? Mpe na ya tatu au
au umtuma mjumbe Jibrili, naye umfunulia, umletea wahi,
Mpe. Njia ya tatu, Mungu anatuma malaika Gabriel, anakuja face to face kwako, anazungumza na wewe. Mpe na ya nne.
umletea wahi kiasi anachotaka kwa idhini yake.
Endelea.
Bila shaka yeye ndiye aliye juu mwenye hikma. Na namna hivi tumekufunulia wahi kwa amri yetu.
Naam.
Ulikuwa ujui kitabu ni nini wala imani.
Mpatie sasa. So hizo ndio njia ambazo Mwenyezi Mungu anazitumia. Naam, dada yetu.
Yeah.
Kisha kuhusu roho, hebu 58:22 Qur'ani usikilize hiyo nayo.
Aha.
58:22.
22.
58:22. 58:22 inasema hivi. Nimeipata. Wapati uwaoni watu wanaomwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho kuwa wanawapenda wale wanaompinga Mwenyezi Mungu na mtume wake, hata wakiwa ni baba zao au watoto wao au ndugu zao au jamaa zao, au ndio ambao Mwenyezi Mungu
Naam. Naam. Tulia. Hao ndio Mwenyezi Mungu ambao
ameandika, amethibitisha kweli kweli
ameandika, amethibitisha kweli kweli,
nyoyoni mwao imani na akawatia nguvu kwa Roho itokayo kwake.
akawatia nguvu kwa roho. Mpe.
Anaye.
Unasikia haya maneno? Tunaambiwa sisi Waislamu tumetiwa nguvu kwa roho iliyotoka kwa nani? Hiyo ndio imani yetu. Kuna jambo lingine au umeamua kusilimu pia?
Kusilimu tu.
Umeamua kujiunga na Waislamu? Dada yetu, umeamua kujiunga na Uislamu? Wewe one of us. Wangapi wanamkaribisha dada yetu? Takbir. Hao wote wanakupenda, wanakukaribisha.
Haya, wacha niulize swali ya mwisho sasa. Katika si mna ibada, ibada ina watu ambao wana control ama wana lead ibada ni wanaume tu ama bado kuna wanawake?
Yes. Sisi katika Uislamu ibada inaongozwa na wanaume.
Ah,
Msikitini ibada inaongozwa na wanaume, wanawake wanakaa nyuma. Umeelewa vizuri sana eh? Wanaume ndio wanaongoza. Nikupe ushahidi kumjibu Biblia? Nikupe ushahidi?
watie kwe
Nikupe? Mpe huyo Timotheo 2:8. Timotheo wa kwanza 2:8.
Aya, Timotheo wa kwanza 2:8.
Sisi msikitini wanaosalisha ni wanaume, ndio wanaongoza ibada, wao ndio wanasalisha kila mahali. Ukienda ile msikiti ya pale ni wanaume wanasalisha, ukienda kule ni wanaume. Wanawake wanatii sheria ya Mungu kwa kufuata wanaume. Wanaume ndio viongozi.
Aya, inasema hivi Biblia kwa sheria
Kitabu hiyo inaitwa kitabu cha Timotheo wa kwanza,
wa kwanza 2:8
mlango wa 2 mstari wa 8. Soma basi.
inasema, basi nataka wanaume wasalishe kila mahali,
Mungu anasema nataka wanaume wasalishe kila mahali.
huku wakiinua mikono yao iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano.
Wanainua mikono yao pasina hasira. Endelea.
Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri.
Vivyo hivyo. Mpatie. Unasikia? Mpe. Mungu anasema nataka wanaume wasalishe kila mahali, lakini wanawake wajisiti.
kila mahali
Utakuta wanawake wa Kiislamu wanajisitiri, wanajifinika. Sitara ni kujifinika, isionekane shape, ili mwanaume akakutamani, ikaja shida baadaye, raping case au matatizo mengine, kwa sababu mwanaume ni mwenye tamaa kwa kuona, sawa eh? So Mungu akasema mwanamke ajisitiri, lakini wanaume waongoze ibada kila mahali, waongoze sala. Hiyo ndio imani yetu.
Namalizia tu.
Unataka kumalizia haya?
Hapana, nikaa nimetosheka.
Umetosheka? So uko tayari
Ndio.
kuwa Muislamu, ujiunge na Uislamu?
Ndio. Aha.
Uko tayari kujiunga na Uislamu, kusilimu?
Niko tayari. Ndio.
Umelazimishwa na mtu?
Hapana.
Takbir! Takbir! Waislamu wangapi wanamkaribisha dada yetu? Takbir! Dada kuwa Muislamu ni kama vile alivyosilimu huyu. Ni maneno machache unatamka, kisha tayari unakuwa Muislamu. Baada ya hapo basi utakuwa wewe ni mwenzetu. Ishike kwa mkono wa kulia, kushoto eh? Mkono wa kulia onyesha moja. Hii moja inaonyesha Mungu ni moja peke yake, hagawanyiki. Hii one. Umeelewa vizuri?
Naelewa.
Uko tayari sasa?
Niko tayari.
Haya, naanza. Sema bismi lahi rahmani rahim.
Bismi Lahi Rahmani Rahim.
Umeanza kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kurehemu. Sema ashhadu an la ilaha illa lahu wa ashhadu anna Muhammad rasulu
Ashhadu an la ilaha illa lahu washhadu anna Muhammad Rasulu
rasulu lahi.
lahi.
Sema nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi bila kulazimishwa ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja tu, na nimekubali kwa ulimi na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi bila kulazimishwa ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, na nimekubali kwa ulimi na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Narudia tena, sema nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi bila kulazimishwa kuwa hakuna Mungu apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa moja tu,
Nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi bila kulazimishwa kuwa hakuna Mungu apasaye kuabudiwa kwa haki moja moja tu.
na nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad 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 ni mtume wa Mungu, na nimekubali kwa moyo ya kwamba Yesu ni mtume mtukufu wa Mungu.
Na nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad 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 ni mtume wa Mungu. Na nimekubali kwa moyo ya kwamba Yesu ni mtume mtukufu wa Mungu.
Takbir! Basi ushakuwa Muislamu dada yetu. Ungependa jina gani? Kwa sababu ni kujuana, ushakuwa mtukufu, huna dhambi, huna tena balaa. Wewe tayari umesamehewa madhambi zako zote. Kuna majina ya Kiislamu ya wanawake. Kuna Maryam, jina ya Kiislamu. Kuna Amina, kuna Aisha, kuna Zainab, kuna Zaitun, kuna Fatma, kuna Khadija, kuna nani mwingine? Kuna Aisha nimetaja, kuna Zahra, kuna Zulaikha, kuna Salma, kuna Sumaya, kuna Hafsa, kuna Zamzam. Majina ya wanawake wa Kiislamu hiyo. Gani ingine? Ungependa jina gani dada ungechagua?
Ya Suleia. Nasema Suleia.
Kuna Sulekha na Sumaya. Kuna Sumaya, sikiza narudia, kuna Aisha ni common sana eh? Fatma ni very common. Khadija very common, alikuwa ni mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa kwanza. Kisha kuna Zulekha,
Sara.
Zahra, kuna Zahra pia. Wewe ungependa gani? Una dada wa Kiislamu rafiki yako?
Aisha, kuna mtoto najua anaitwa Aisha.
Oh, wewe ungependa gani sasa majina?
Sasa mimi yenye nilikuwa nafikiria Sara. Si Sara iko kwa Biblia.
Zahra pia iko Sara.
Sasa Waislamu.
Zahra sio eh? Iko kwenye vitabu pia, hata kwenye Qur'ani pia imetajwa Zahra, sawa eh? Ama Sara, yote ni same. Sara, Zahra ni same. Ungependa gani? Sio tu Sara eh? Takbir, takbir. Kwa hivyo kuanzia leo utaitwa Zahra, sawa eh? Sara, sawa. Zahra, Sara, same. Utaitwa Zahra, sawa eh? Bas, takbir, takbir. Nani mwingine anataka kusilimu? Mwingine anataka kujiunga na Uislamu? Kaka, habari yako? Unaitwa nani?
Samson Kamau.
Ungependa kuwa Muislamu?
Bado sijaamua.
Oh, bado eh? Nani mwingine anataka kuwa Muislamu? Kisha Waislamu, nataka mtu ambaye atamnunulia dada yetu buibui, tena si moja, nataka mbili, na amnunulie ndugu yetu ambaye amechagua jina Ibrahim kanzu kamis mbili. Nani anaanza na buibui?